Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika studio za Vumbua TV tukiangalia usajili na tetesi zinazoendelea katika dirisha dogo. Ni leo tupo katika klabu ya Simba Sport Club tukiangalia yale yanayojiri katika Simba Sport Club. Simba ni timu kubwa yenye followers wengi sana East Africa and Central katika mitandao yake ya kijamii ikiongozwa na Instagram ikiwa na followers kama milioni 4.5, yani milioni 4 na laki tano M, yani milioni 4 na laki tano, afu Yanga ikiwa na followers milioni 2 na laki mbili katika Instagram na mitandao mingine. Simba inaongozwa kufuatiliwa. Okay, ni klabu ya tatu kwa kufuatiliwa Afrika kutoka kwa National Al Ahly ya Misri ya pili, Zamalek ya tatu, Simba Sport Club. Haya ni maneno kutoka kwa Vumbua TV ikiongelewa na Fabidigo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ni habari fupi na yenye kusisimua katika masikio ya wasikilizaji wa Vumbua TV pale ambapo nasikiliza kwamba baada ya Manzoki kuongelewa sana, Lobi Manzoki huyu wa kutoka Vipers aliyokuwa anachezea timu ya nani huko ya China huko, lakini leo sasa kuna mitandao sana wanaongea kwamba Manzoki amekuja. Hitimisho ni kwamba Manzoki ni mchezaji ambaye ameonekana anachukia sana na amechukiwa sana, anachukia sana viongozi wa Vipers pale alipongomea kuja Simba na kumruhusu kwenda China na kutaka kumuuza kwenye timu ya Yanga wakati yeye anahitaji kuja Simba Sport Club. Ni maneno ambayo yamemchukiza baada ya kuonekana kocha wake Robertino kusaini Simba, yeye akakataliwa kuja huko, akaonesha kwamba ni vurugu kubwa ambaye anawarushia madongo viongozi wa Vipers kwamba ni kitu ambacho hakipo kwenye mpira na umimi na kufanya kwamba asiendelee katika soka lake. Yeye ni mchezaji na mpira ni kazi yake, kitu ambacho kiliwafanya wenyewe kumkatalia kwenda Simba ni nini, lakini chini ya kapeti kwamba Manzoki chini ya kapeti kasaini tayari Simba Sport Club, lakini bado siku ya kutangaza. Sasa maneno haya tukiwa naongea sisi Vumbua TV katika habari, maana sisi ni watu wa kunusanusa, watu wa kunusanusa na kupata kweli kweli, yani habari iliyokuwa imefichwa sisi tunaipata na kuwaletea nyie wana Vumbua TV. Sasa habari hii imekuwa ni ukweli, subiri hadi tarehe 15 pale ambapo ataweza kutangazwa kutoka tarehe 14 kuja chini mwezi huu, kwamba lazima atatangazwa. Simba ndivyo alivyo, ukianza kumwongelea mchezaji lazima awe kweli. Milioni ya pesa fulani ambayo ameitenga kwa ajili ya haya. Usisahau kusubscribe na Fabidigo wa YouTube channel ya Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.